Bahati, welcome to the show.
Ni bahati bahati tena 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 eh. Ah, niseme mtoto wa Diana.
Bahati mtoto wa Diana, karibu sana. Diana, this is your first time kuwepo katika Mambo Mseto, karibu sana.
Asante sana mzazi. It's a pleasure to be hosted by you.
It is. Asante sana, nimefurahi sana.
Asante.
Kiukweli lazima nitangulize hongera kuweza kuwapongeza kwa sababu ya kuadhimisha miaka 5 katika ndoa. That's an amazing thing. Kwa mfano, how is it?
Imeweza. Imeweza, nimekuwa nikiongelesha Celia apate mtu like, so mimi namwambia tu imeweza.
Why are you doing me in that story?
Imeweza.
Online in-laws. Mambo vipi? I know I've been away. The queen is here. Kuta kutoka kwa maandalizi. Wewe acha kuchoma picha. Online in-laws wakasema hamtaweza. Diana, how does it feel?
It's amazing.
Because the pressure was so much on your end.
Yes, yes.
Oh, sijui miaka. Oh, jamani hawatapatana. Oh, utamtoa kanisani. Have you been managing? So far, two kids looking all fly.
Yeah, I don't think there's anything to manage. You take it a day at a time. How it comes, you deal with it how it comes, and I'm glad that I have a supporting man behind my back.
Vitu vitatu tu ambavyo Kevin anafanya kidogo huwa vinakukasirisha wewe.
Kama hii.
Kunikasirisha?
You're trying to manage him. Yes. Lazima kuna vitu.
Eh?
Vitatu tu, just three.
Well, naweza sema mmoja, he pushes me hard.
Sio kulala sana.
He pushes me hard to a point where I feel so much pressure on my end, but at the end of the day, I know it's because he wants the best for me, you know?
Okay, number one, too much pressure.
Yeah.
Two, acha kudanganya Diana, sema hizo vitu zenye Kevin zenye wewe hufanya. Kama ni kuacha socks akiingia kwa nyumba, kama ni simu mob ma message za madem.
Kurudia boxer.
Hey, kurudia boxer.
Eh?
Hamna kurudia boxer.
Amerudia boxer mara nyingi.
So kurudia boxer.
Kurudia boxer, eh.
Aha, three.
Wow. What is number 3?
Ehe.
Ghetto man akiana.
Ya tatu.
Acha nikwambie ya tatu ile sipendi. Nimemnunulia vitu vyote vya kuogea, zile vitambaa, zile sijui mnaita nini.
Hey!
Lakini kwa bafu anachukua mkono, anasugua mwili na vidole.
Ehe, yeah, no.
Anachoma.
Okay, kwa sababu umesema vitu ambavyo vinakukwaza naye, ningependa pia Bahati ufanye the same. Vitu vitatu ambavyo vinakukera na Diana na kukasirishaga sometime.
Of course, one thing I can say ni Diana ameimprove sana first. Eh? You know, Niki, when we started dating, at times ilikuwa inakaa okay. So utaishiaje na huyu mtu? Because
One.
Sema man.
hasira, alikuwa anakasirika faster.
Aha. Ni mwepesi wa hasira.
Hasira. Alikuwa akijam.
Back in the day.
Back in the day, yani ange jam, aya, anipige hata na simu.
Eh.
Ah, uongo.
Eh?
Babe, wacha kuchoma,
Mi ni mtu
For real?
wacha.
Shetani pia umemchomea.
Hapana, hapana.
Shetani pia umemchomea. Kurudia boxer. Ehe.
Two, I think hiyo ndio ilikuwa major.
No, lazima kuna vitu vingine.
Lazima kuna vitu vitatu. Ametaja vitatu pia yeye taja vitatu.
Yeah.
Mimi
Eh? Hasira.
hasira gani ingine, gani ingine?
Anika tu, anika.
You know she has changed, eh? Mi unajua,
Wewe
Yeah, amechange from what?
I don't know.
tuambie, wacha kutuambia she's changed. Tell us what has she changed from?
Yaani sina vitu vingi ambavyo niko nazo kama reminder.
Wacha kudanganya.
Yeah.
But ni ule mtu, nitakwambiaje?
Ladies and gentlemen, sit back, relax. Yapo mengi
Mapenzi inasaulisha bana.
ambayo utayafahamu. Tupate breather.
He's playing safe. He's playing too safe.
Umefanya kazi na wasanii wa gospel awali na sasa hivi unafanya kazi na wasanii wa secular.
Sure.
What's the difference?
Difference. First, unajua nikifanya EMB, EMB was a supporting project, the record label, which tuli put aside na ikakuwa behind. So right now I focused on Bahati, and one thing I appreciate about the people I'm working with right now, the artist, Ni of course they are so real to themselves.
Kwa hivyo secular ni wa real kushinda wa gospel.
Very real.
Unajaribu kusema hivyo?
Unajua unasemanga mahali huko, you understand they're so real.
Yeah, what's the truth? They are real.
I think when I have even done more collabos in a period of 9 months, nimefanya collabo nyingi than nishafanya nikiwa gospel.
Okay, what's the reason?
Yeah. It's because they are real, you understand? And realness of the heart.
When you say real unamaanisha nini?
Mejja, ukideal na Mejja ni msee mmoja straightforward. Ukideal na Benzima, Odi wa Murang'a, you understand? They're just straightforward that niaje. If they respect you, they respect you. They are not afraid afraid of telling you niaje. We ni msee mnoma na tunaheshimu what you are doing, we want to work together and all that. Yeah.
Na je, wasanii wa gospel wanakuambia kwamba unajua kwenye gospel ndio kunafaa kuwe na upendo na kuwa na watu ambao wako real. Why is it that kwamba unasema kwamba wa secular wako more real than?
Wako more real.
Gospel.
You see, sitaki kuiongelea sana juu siko kwa hiyo field sahi.
Usipanic bro, umepanic bro.
But one thing I know is, when you're real, God blesses what you're doing. Yeah. Unaweza ona tu the blessings zenye, yeah.
Kwa hivyo does it mean kwamba unasema kuwa wasanii wa secular wako more blessed sasa hivi kushinda wa secular wako blessed zaidi ya gospel?
Yeah, because blessing, yeah, blessings ni heart. You understand? Heart ya hawa say wako tu, unajua wanaheshimu that huyu msee ameokoka. Najua wanaheshimu hivyo, hata kabla achukue tumbler yake, Mejja anakuambia msee, wacha mimi nichukue tumbler yangu, wacha nikunywe kitu yangu. You understand that straightforward?
So unachosema ni kwamba kwa wasanii wa gospel tatizo ambalo linawarudisha nyuma ni unafiki? Is that what you're saying? Kwamba wana unafiki, wanajifanya kitu ambacho si?
Hypocrisy. Sio wao.
Nili state kwa hiyo video yangu, watu warudi YouTube, eh?
Na hatutasema kurudi YouTube. Kuna mtu ambaye
But I think they're just more real. Secular, these guys are just more real and God ana bless hiyo. Unaelewa, eh? Unajua Mungu, the Bible says that he's a God that looks at the heart of men. You understand? You cannot, mi naweza kudanganya nikae mwokovu kwako, but huwezi danganya Mungu.
Okay.
Unaelewa? Unajua ile roho.
Yeah. So are you still saved ama uli backslide?
Yeah, man, I'm still the best gospel artist in Africa.
What does
Oh, so you're still a gospel artist?
In Africa. I'm still the best. You understand?
you're still a gospel musician?
Yeah, I'm still, I sing for God. Nikitaka kufanyia Mungu wimbo, I do it for God. Kama vile nilifanya Naanza Tena, I don't do it for the industry. Yeah.
Aha. Kuna tofauti ya industry na ministry.
Yeah, thank you.
Big one.
What have you been what?
Perfect. I left the gospel industry. I am doing more of ministry. Hata nikisaidia nasaidia mtu because of the heart that I have. Yeah.
So who is the new Bahati? What's Bahati mpya ni upi?
Then, the new Bahati bana.
Na inamfanya awe tofauti na yule Bahati wa kitambo.
Good vibes, I am just running away from negative people. I'm making my wife happy. That's the new Bahati, bro.
Diana, what's your take? What's your take on the did you play a role? Kuna watu ambao unajua kwamba ushakutana kwenye mitandao na kusema kwamba oh, Diana atakuwa amemrudisha nyuma Bahati.
Kabisa.
Umekutana na hiyo kauli. What do you have to say about this?
Nimekuwa naye hizo 5 years na I've been with him through thick and thin, through the ups and the downs. Na the decision he made to close EMB was actually a breather for me. I did not take part in that because mi nilikuwa tu kama third party ama 10th party huko, naona tu kile inaendelea.
Haukuwahi kumshawishi usende hivi, usifanye hivi?
No, sikuwa, no, not in that sense, but it was more of whatever you decide, I will support you because you're the one who wears that shoe na unajua wapi na kupinch. Yeah.
Sasa Bahati sasa kipindi hicho akaonekana amevaa kirinda, watu wakapanic.
Wakasema basi.
Tic tac.
Amemkalia, akamfunza kuondoka kanisani.
Sasa ndio ameshakuwa.
Sasa ndio hiyo sasa.
Bahati kuvaa rinda ilizua gumzo sana.
How?
Watu wakasema wana wewe ndio maana anaitwa mtoto wa Bahati.
Mtoto wa Diana.
Umemkalia mtoto, I mean mtoto wa Diana.
Diana. Yeah.
Mtoto yeye ni mtoto wako pia. Yeah, kuita mtoto wa Diana. How did you feel wakati watu walikuwa wanakutupia maneno, especially maneno ambayo unakutana nayo kwenye mitandao kusema kwamba umemkalia chapati na vitu kama hivyo?
One thing I don't focus on is what people have to say on social media. They are not in our lives. They are people I don't know. So, and then again, it's your opinion. Whatever you want to say, you can say it at your own pleasure, you know. Lakini Ile ya muhimu ni I know who he is in my household. He's the head of my home. And yeye si kufanya hiyo video ya TikTok, it was more of we were just having fun, we were enjoying, it was the wave at that time. People were wearing, people were doing that challenge. And it came to me as a surprise. Why are you guys on our case?
Bashing me.
And people are doing that. We just went with the flow to have fun. It was quarantine period. And yeah, we were locked in and we decided to have some fun.
We were locked in. But hiyo ni, that's another side, ili ni another positive side with that. It showed me my influence, our impact in the society, and some things zinakufunza, unajua everyone can do it but not everyone. Unaelewa?
Aha.
Sababu people, watu wamefanya hiyo challenge. Flip the switch.
Yeah.
Watu
Flipping it now towards you guys. Kwa wale ambao wanasema, the Bahati is kiki is just too much. They believe what you guys just do is basically for kiki and it's not you guys being real, you guys just being yourselves. Mtasema nini kuhusu hiyo story?
About Kiki.
Yeah.
But my life is your entertainment. That's why. As in, you need me to be entertained. That's the blessing of the Lord. You understand?
Aha.
By the way, one of the things, we never create stories. We never.
Hamtengenezi.
Hata.
Hatutengenezi. Na siku tutatengeneza, tutawaambia tumetengeneza.
Bahati, hongera sana kwa kuweza kuchukua hatua na mwamko mpya kisanii. Inapendeza kuanzia kwa muonekano, studio mpaka management. Ila hapa kwenye management hapo ndo ninakuja hapo. Wisdom kuna kipindi alikuwa wewe ndio unamsimamia. Lakini inashangaza kuona kwamba Wisdom sasa hivi ndio anayekusimamia. What did you see in Wisdom ambayo ilikufanya ukasema bwana huyu hapa anatosha kuwa manager wangu na ni msanii? Na sijui kama kweli ameacha muziki, wewe utatuambia leo.
Unajua, one of the things naweza sema from my heart, nyinyi ni witness sana sana wanahabari ama watu wa media, sababu mmekuwa mkiona, pengine wananchi hawajui. Mi nikichukua anyone msupport, I support them with my whole heart, unaelewa? Si support mtu awe chini yangu. That's why unaona hata nikikuwa nikichukua msanii watu wanasema huyu mtu mahali alikuwa anaenda and all that. So hata Wisdom, whatever nilikuwa namteach, umeelewa? Nilikuwa namteach akuwe greater. You understand? And so I trusted whatever nilikuwa nimeinstill in his career, in his ability to do things. Nilikuwa nimemfunza a lot in music management, distribution. Na wakati Wisdom aliniambia, he wants to quit, nilifeel bado ako na a lot to offer to the Kenyan and the African music industry. Unaelewa? Watu wengi wajuangi anani manage in what way.
Okay, waambie.
Unaelewa? But management ni about the minds, ni about kukua na that genius mentality. Yeah. And huyu ni msee ni genius. Yeah.
Ni mtu ambaye pia ni mtani wako karibu sana kwa sababu kuna wakati mlipostiana hii juzi hapa, post, kama ulikutana nayo ni post za maneno ya mapenzi mapenzi. Maneno ya nakupenda nini. Kuna baadhi ya watu ambao kidogo Diana, kwanza ulichukuliaje hiyo?
Miss you bro.
Hawa washikaji unachukuliaje?
Sasa acha kupost. Mi nawaona hawa vile wanakaa hapo pamoja wanafanya mambo ya ajabu na waangalia tu na
Kama mambo ya ajabu Diana, hebu sema kama yapi?
si ile tu miss you bro, love you bro, I can't do without you, I can't live without you.
You know bro.
And I'm like,
Oh, so it's like it's for real?
no, ile tu.
Of course we niwaambie kitu moja, eh?
Yeah.
No, most of these words unatakanga tuambie msee saa zenye amekufa. You understand? Yani na feel, oh, sijui tumetoka wapi na nani na nani. And that's why when me I'm on air nasemanga vizuri. You know, naelewa mi nikikuja hapa mzazi, mi nishaikuja nikakaa hapa nikitafuta mzazi mara kadhaa hadi simpati nikarudi. And the moment nakuwa rafiki ya mzazi, I don't need to take that for granted. You understand? So I just respect him. Wisdom ni mreal. He has messed before, ashainikosea and all that. But let me tell you, realness si rahisi kupatikana. You understand? And he's one of the real guys mwenye naweza toa wimbo leo na ni travel. Like I did my new song najua na nikaenda for holiday, for anniversary.
Hello, na kazi imefanyika.
Na kazi imefanyika, it's playing everywhere, and thank you so much Mambo Mseto. You know?
Karibu hapa ni nyumbani.
Yeah.
Unajua kuna watu wengi sana wanajiuliza, huyu jamaa ndio kuna wakati ambapo alikukosea, but you had the heart to forgive. And Diana, you forgot licha ya maneno ambayo yalisemwa nini na nini, you guys forgave him kabisa. Hiyo kuwa na hiyo imani kwake, yani what gave you that strength ya kusema kwamba hey, huyu anatosha? Kwanza Diana, wewe ndio mwenye nyumba. Wakati ambapo Wisdom alisema sasa narudi na Bahati akasema "Ah, huyu ndio anakuwa meneja wangu baada ya yote ambayo alijiri miaka iliyopita." Be honest.
To be honest, the first few days, ama the first few weeks, my heart was not at peace that my husband amemu accept, because of the things that he said kwa media and all that, that mi ndo nilifanya
Ulikuwa skeptical.
Kwanza hapa mambo mseto.
kwanza hapa
Alilia hapa. Alilia.
yeah, you know?
True story, eh?
Alilia.
Eh, sana.
Akisema ati mi ndio nimemfukuza, vitu kama hivyo, na unajua hata sikuwa nimemeet wakiishi na Bahati kwa nyumba at that time.
Kagame.
With time, time brings healing. Na when I saw him na nikiona ile alikuja kuomba msamaha from his heart na akasema, mi najua nimekosa, najua nimekukosea, najua nilikuzungumzia.
Very important, huh?
Yeah.
Yeah, mambo ambayo hayakuwa ya kweli.
Aha. Ah.
Yeah, na akaja akaniambia, "I am coming to you and as much as nimeenda kwa Bahati na nikamwomba msamaha, na kuja kwako because nilikukosea wewe kama
Okay.
Okay, well, yeah.
the wife, and I'm here to seek your forgiveness, na nasema pole."
Ah. Aha.
And I was like, "No, it's okay, it's fine." But now time brought the healing, and right now we are family.
Ah. Aha. We are family.
Good one.
Good.
It always starts with a step, by the way.
Yes.
Yeah.
Huwa wanasema kuwa kusamehe si rahisi, lakini yawezekana. Yawezekana. So the fact that yeye mwenyewe alijitolea aka humble kidogo akakuapproach, na wewe pia ukajipa muda kutafakari, baadaye ukamsamehe, it actually works.
Yeah.
Bima, Bima, gari Benz, Benz, sio Bima, Benz.
Hey, Mercedes, Mercedes 3, no, Mercedes ML.
Benz, bas wait, tulia. Mercedes Benz. Hiyo ndo gari. Kabla amekununulia gari jipya kama zawadi ya na akakupatia pia title deeds tatu.
Yes.
Yaani jambo kubwa sana kufanyiwa na watu wachache wamefanyiwa hivyo.
Kabisa, kabisa. Sure.
Nini gari ina jina lako, logbook ni jina lako.
Yes.
I say.
Jamani, sijabeba proof jamani.
Bahati.
Wadaku.
Ah, unajua by the time tuna post jua transfers, unajua hizo nini haikuwa imekuwa
Yeah.
Ah.
nini to the name at that time, sababu logbook haikuwa imekuwa imetoka, sababu she has been on my side, you understand, for the last 5 years.
Kwa nini ulifikiria kumpatia hilo gari?
Nadhani zimekuwa one of the most challenging years in my career, and I needed someone that can stand by me, motivate me, be real, like, like that pillar of our family, and she has been.
Okay. Aha. Ndio yeye. Okay.
Yeah.
What do you like about the car?
Ooh.
Nitajie vitu vitatu ambavyo vinakuvutia na hiyo gari, yani una data.
Kwanza ni kubwa, unajua ukikaa juu unaangalia huku kwingine unashangaa, "Hai, nilikuwa naendesha hii."
Ni mimi. Eh?
And then it just feels feminine, it's sporty. Yeah, it's just my kind of car.
Aha, familia ikoje?
Yeah. Awesome, amazing.
You're a good mother, by the way.
Thank you.
Mpaka una watoto
Motherhood.
Thank you.
walioasiliwa pia umewachukua.
Asante.
Si rahisi, by the way.
Kuasili ni kwa adopt. Yeah, it's amazing.
Thank you.
This is for being a good wife.
Thank you.
Yangu ni mwa.
Asante, Sally. Thank you.
Nimeshukuru sana mmekuja. Kadoti najua na mawili labda ya kumalizia.
Jamani, umeuliza yote. White wedding, by the way.
White wedding.
White wedding. Unajua mmepiga kelele, oh, white wedding, na tukikosa ni shida. Lazima tu.
Lazima itakuwa live on Citizen TV.
Okay.
That's right.
Hapo sasa.
You understand? Jana by then nimepata na SK, eh?
Ehe.
Mahali kijana wangu.
Akakuita kijana wako.
Shida tu nilisikuwa na mask hiyo saa. Kaniambia na ujichunge. Sawa. So
MC si unajua?
Yeah.
kabisa, let me tell you, this wedding we were to do it this year,
White wedding.
Yeah.
August, and then but Diana wanted at least Majesty I experience the moment.
Ah.
So I may push to 2022.
Okay.
Okay.
Yes, just before elections.
D. Tukikosa utaanguka tu kwa mlango.
Hamwezi kosa, Sally.
Utaanguka juu yangu na watu wengine. Anyway.
Hamwezi kosa.
Yeah.
Wimbo mpya ambao tunakuja kuachia ni wimbo wao mpya ambao wameufanya. Nasema sana asante sana kwa kuweza kuja. Naamini kwamba labda uko na one word to say, one word to say.
First ninge Nataka kushukuru sana everyone that has been supporting the Bahatis, from the media to the fans. We don't take it for granted, you understand? And pia nashukuru sana mafans kwa kuallow ni grow now. Kugrow kwa macho ya watu si rahisi. They judge you, wengine wanafeel unawakosea, wengine nini. But I appreciate everyone, every love of Bahati music, everyone that criticizes, you have been part of my growth and I appreciate you, and to God be the glory.
Mi nataka kuzungumza na wanawake haswa, nataka kusema let's lift each other's crowns, wacha tukiona imebend kidogo tunajaribu kurekebisha. Let's not be the people who pull others down, maana wanaona wanawake sana sana ndio wanaenda social media wanatukana mwanamke mwingine nini. And let's be patient and trust the process. Everything comes at his own time. So yeah.
Okay.